Yanga dhidi ya Geita Gold, kisasi na heshima pale Chamazi. Leo Jumamosi, baada ya muda wa kufuturu kupita saa 12 jioni, muda mfupi baadaye kutakuwa na burudani nyingine pale kwenye uwanja Azam Complex Chamazi, ambapo wenyeji Yanga watakaribisha Geita Gold. Mechi hii ni ngumu kwa kuwa itakuwa inahusisha timu ambayo inasaka kisasi ndani yake na nyingine yenyewe itakuwa inatafuta heshima kwa mwenzake. Wenyeji Yanga wao kitu kikubwa ambacho watakuwa wanakitafuta ni heshima mbele ya wapinzani wao, kwa kuwa waliwachapa kwenye mechi ya Ligi Kuu Bara jumla mabao 3-1, wakati vijana wa kocha Fredi Minziro Geita watakuwa na kiu kubwa ya kuhakikisha wanalipa kisasi cha kipigo kilichopita. Mechi hii ina mambo mengi sana na hapa tunakuchambulia baadhi ya mambo yake kama ifuatavyo. Nikianza na heshima kwa Yanga. Kama ilivyodokezwa hapo juu kwenye mechi hii, Yanga ambao ndio wenyeji kwa kuwa wanatumia uwanja Azam Complex kwenye mechi zao za nyumbani, watakuwa wanasaka heshima kubwa kwa wapinzani wao kupata ushindi. Yanga kabla ya mechi hii waliwachapa Geita kwa jumla mabao 3-1 na kuzoa pointi zote tatu, ikiwa ni mechi ya pili kuwafunga ndani ya msimu huu baada ya ile ya Oktoba 29 mwaka jana ambayo waliwachapa bao 1-0. Kisasi kwa Geita Gold. Geita wamejikuta akipata maumivu kila mara wanapocheza na Yanga ndani ya msimu huu. Tayari wameshapoteza mechi mbili za ligi, ile ya kule Mwanza na ya Dar es Salaam. Hivyo mechi hii watakuwa wanasaka nafasi ya kulipa kisasi kwa namna yoyote ile. Vijana hawa kocha Minziro, hii ni nafasi yao ya kuhakikisha wanapata matokeo mazuri mbele ya wapinzani wao hawa kwa msimu huu, na kama wakipoteza basi itakuwa wamepoteza mara tatu mfululizo. Ukipigwa tu shughuli imekwisha. Kama inavyofahamika, dakika 90 za mechi hizi hazitakiwi kuchukuliwa kirahisi hata kidogo, kwa sababu yeyote ambaye utaambulia kipigo kwenye muda huu, basi shughuli yako itakuwa imeishia hapo. Kama Yanga watapoteza, basi ndiyo itakuwa safari yake imeishia hapo, na kama Geita Gold wakichapwa, basi nao safari yao itakuwa imefikia mwisho. Hivyo kila timu inatakiwa kucheza kwa umakini kwa kuzingatia kuwa na anayepoteza basi ndiyo mwisho wake. Yanga na ndoto ubingwa wake. Yanga tayari msimu huu ana taji la Ngao ya Jamii ambayo waliwachapa Simba jumla mabao 2-1, na tayari wana ndoto ya kuyasaka mataji ya Ligi Kuu Bara na hili la Kombe la Shirikisho ambalo wao ndio mabingwa watetezi. Yanga wanatakiwa kujituma wawezavyo kuhakikisha wanashinda mechi hii na kufuzu nusu fainali kabla ya fainali, na mwisho aweze kutetea ubingwa wao waliopata msimu uliopita baada ya kuwafunga Coastal Union kule Arusha na kufikia rekodi ya Simba ya kulichukua taji hili mara mbili mfululizo, huku Geita wakiwa na nia ya kuwatibulia wapinzani wao. Singida Big Stars anawaangalia tu. Wakati Yanga na Geita Gold wakiwa uwanjani wakishindana ubavu, Singida Big Stars wenyewe watakuwa wanaangalia tu, kwa kuwa mshindi wa mchezo huo atakutana na Singida ambao waliwachapa Mbeya City kwa jumla mabao 4-1 katika mchezo kama huo wa robo fainali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.